Wazee wadau wa maendeleo mkoa wa Mbeya WAMAMBE wamelalamikia kutozingatiwa kwa maagizo ya matakwa ya zabuni kwa utekelezaji miradi ya maboresho ya miundombinu na ushindani wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii kupitia mradi wa Benki ya Dunia TACTIC. Wakitoa taarifa kwa waandishi wa habari, mwenyekiti wa wazee wadau wa maendeleo mkoa wa Mbeya Polisi ya Mwaiseje amesema tangu mwaka 2018 wamekuwa wakitoa maoni yao kwa serikali na hawatakuwa tayari kuona miradi inatekelezwa chini ya kiwango.
Nianze kwa kukumbusha kwamba sisi wazee wadau wa maendeleo tumejikusanya toka mwaka 2018 baada ya kutafakari na kuona kwamba mkoa wetu wa Mbeya maendeleo hayaendi kwa kiasi cha kuridhisha. Kwa tukaona ni vizuri tukae chini sisi wazee ambao tunajua tulikotoka, tunajua tulipo, na kutokana na yale tuliyoyakusanya basi itakuwa ni rahisi hata kutazama mbele na kuona mwelekeo wa mkoa wetu. Kwa hiyo toka 2018 tumekuwa tukifuatilia maendeleo ya mkoa wetu, tumekuwa tukitoa mawazo ya aina mbalimbali na tumekuwa tukikosoa pale ambapo tunaona kwamba hapaendi salama. Katika msingi huo, ndugu wanahabari, tumewaalikeni msikilize yale ambayo tutasema juu ya miradi ambayo inaendelea hususan katika jiji la Mbeya ambayo ni makao makuu ya mkoa wetu wa Mbeya. Kuna miradi ambayo itatekelezwa kwa kutumia fedha kutoka Benki ya Dunia. Sasa jinsi inavyokwenda, tuna maoni yetu.
Mazungumzo ya wazee wadau wa maendeleo ya mkoa wa Mbeya, WAMAMBE kwa kifupi, na wanaharakati kuhusu kutozingatiwa kwa maagizo ya matakwa ya zabuni katika utekelezaji wa miradi ya kuboresha miundombinu na ushindani wa maendeleo ya kiuchumi wa kijamii ya jiji la Mbeya yaliyofanyika katika ukumbi wa Umati Mbeya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2023, yaani katika ofisi hii. Utangulizi. Benki ya Dunia imetoa fedha kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya miradi ya kuboresha miundombinu na ushindani kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika majiji na miji 57. Jiji la Mbeya likiwa mojawapo. Miradi hii kwa Kiingereza imejumuishwa kwa pamoja na kuitwa Tanzania Cities Transforming Infrastructure and Competitiveness Project, kwa kifupi TACTIC. Miradi hii inahusu ujenzi wa masoko, barabara, vituo vya mabasi na mifumo ya mifereji ya maji. Miradi ya TACTIC katika jiji la Mbeya. Kwa upande wa jiji la Mbeya, miradi iliyoainishwa kutekelezwa ni kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa masoko. Masoko yenyewe ni soko Matola, soko la Soweto, soko jipya na nafaka na matunda. Mradi wa pili, ujenzi wa barabara. Barabara ambazo zinahusishwa ni barabara ya Ilomba Machinjioni ambayo urefu wake ni kilomita 3.4. Barabara ya TANESCO Sai Teku Kabwe. Barabara ya Rejiko Nonde, barabara ya Mbalizi. Barabara ya Airport Samora, barabara ya Teku TANESCO hadi Sai. Barabara ya Block T Kiwira Motel na Makunguru. Barabara ya Juhudi, alafu kuna barabara ya Iziwi hadi Ghana, Iziwa hadi Ghana, barabara ya Kihumbe Sinde hadi Benki Kuu, barabara ya Uyole hadi Itezi na barabara ya Kalobe. Mradi mwingine unahusu vituo vya mabasi. Hii inahusu kituo kikuu cha mabasi pale Uhindini, kituo cha uwanja wa ndege wa zamani ile Old Airport. Mradi mwingine unahusu ujenzi wa mifumo ya mifereji ya maji. Hii inahusu mto Nzovwe, Ilolo, Ilemi na Iyela. Utekelezaji wa miradi katika jiji la Mbeya. Ili kufanikisha miradi ya TACTIC, masharti na maelekezo ya lazima yametolewa katika zabuni inayohusu miradi hiyo. Moja ya masharti hayo ni kuwahusisha wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wadau hao kutoa maono yao kabla ya utekelezaji wa miradi husika ili kupata maono ya pamoja ya kuongoza michoro ya miradi hiyo, ya designs. Na wadau walioainishwa ni hawa wafuatao, yaani wadau ambao tungetegemea waweze kutoa mawazo yao kabla ya utekelezaji wa hiyo miradi ni hawa wafuatao. Kwanza kuna serikali, alafu kuna viongozi wa vyama vya siasa, alafu kuna sekta binafsi, alafu kuna jumuiya ya kiraia, alafu kuna jamii inayozunguka mradi, alafu kuna wataalamu wasomi, yani akademia, alafu na washirika wa maendeleo. Maandalizi ya utekelezaji wa miradi ya TACTIC katika jiji la Mbeya haujahusisha baadhi ya wadau muhimu kama vile viongozi wa vyama vya siasa, wataalamu, jumuiya ya kiraia, sekta binafsi, jamii zinazozunguka miradi na kadhalika. Matokeo ya kutowahusisha baadhi ya wadau muhimu yatakuwa kama ifuatavyo. Yaani katika utekelezaji tunategemea kwamba kufuatana na maagizo au maelekezo ya zabuni kwamba watu wahusishwe ili mbele ya safari mambo yaende kama mfadhili anavyotaka. Kwa hiyo matokeo ya kutohusishwa baadhi ya wadau muhimu yatakuwa kama ifuatavyo: jamii kutoona kuwa miradi hiyo ni yao, umiliki wa miradi ni ownership. Kukosekana kwa uendelevu wa miradi baada ya kukamilika, kuhujumiwa kwa miradi wakati inajengwa na baada ya kujengwa, matumizi duni au hafifu ya ardhi yenye thamani kubwa itumikayo. Na tano, miradi isiyokidhi viwango na thamani ya fedha iliyotumika. Hitimisho. Kwa kuwa kuwahusisha wadau ni sharti la zabuni iliyotolewa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa miradi itakuwa imekosa maono ya wadau ambao ndio walengwa wa miradi hiyo, hivyo basi miradi hiyo itakuwa ni batili. Mwisho wa mawasilisho.